Tajiri, watu wakikutaka wanaku-DM. Sasa hii biashara hizo wa mtu kuku-DM, muonyeshe mumeo, bwana fulani mimi ameni DM huyu maarufu, yeye Manara akacheze naye yeye kule. Wakishakuwa wameona hilo kwa wanaume wawili watatu, wataambiana, bwana yule ukimwambia lolote anamwambia bwana Manara. Lakini pia tumemwambia bwana password. Password Manara anatakiwa ndio akuwekee password yako ya simu yako. Wewe Zai ukiweka password ya Manara akiwa haijui, mtatusumbua katika hiyo ndoa yenu. Mwanamume ndo anatakiwa aweke password, aijue password ya mumewe, ya mkewe. So kwamba mwanamume haijui password, hapa patakuwa na tatizo hapa. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana ndugu zangu.
Nimeona kwa mitandao 1 2 3. Vipi huyo mtu ana nia nzuri na wewe? Akaniambia ndiyo mama, ana nia nzuri na mimi, atakuja kujitambulisha. Ni kweli wakakaa, baada ya muda akaja kujitambulisha na sisi tukampokea.
Ulikuwa na wasiwasi kiasi gani mpaka ukaamua kuuliza swala hilo? Vipi, kuna nini kinaendelea hapa?
Mimi kama mzazi lazima ukiona kitu mtandaoni mtoto anafanya kitu ambacho cha ajabu lazima uongee.
Mama,
Ni kitu gani ambacho hasa ambacho kilikuvutia zaidi kwa Haji Manara na accept na mtoto wako ukasema huyu ni mwanaume sahihi wa kuolewa naye?
Kitu sahihi, nilikaa na mwanangu chini nikaongea naye. Yeye akaniambia mama, yeye anataka kuja kunioa kwa sababu Zai hana mume na Haji hana mke. Sikuwa na budi kulipokea.
Okay.
Wa pili.
Okay, mama, kwanza nashukuru sana na hongera sana kwa sababu umependeza na hii shughuli ni ya kwako. Usiku huu tunaamini tutaona mengi sana ambayo Manara ametuahidi tutayaona. Natamani kujua kutoka kwako kama mama mzazi, haya mahusiano ya mwanao, wanao wawili Haji Manara na ndugu yake Zaylissa, unayaonaje wewe kama mama?
Naona mahusiano ya kawaida tu. Naona kawaida tu.
Okay. Lakini yanakuridhisha moyoni mwako kwa kama mzazi kwa 100%?
Kwa sababu alishajitokeza nyumbani, anaridhisha, alishafanya taratibu zote za kidini ya Kiislamu.
Okay. Kuna wasiwasi unao labda Manara akafanya taratibu za kidini, lakini kuna namna tunakuwa hatuna uaminifu naye kwa sababu labda ni mtu wa kubadili badili wanawake, kwamba ndoa zinakufa, kwa hiyo pesa alizoweka zisiliwe, mziweke hapo, ikitokea kitokea tunarudisha.
Siwezi kujibu hilo swali, siwezi kulijibu.
Na pia tofauti wa mwanaume wa kwanza kabisa tuseme Dulla Makabila na Haji Manara, utofauti wao pale upo sehemu gani ukiwaangalia au wanaume wawili kutoka kwa Dulla Makabila na kwa Haji Manara, tofauti kama
Siwezi kulijibu hilo swali.
Asante mama, ngoja tukuache ukaendelee na shughuli zingine.
Asante.
Shukrani.